Wakati watu wanaalikwa kwenye mkutano, wakawa wanasema Msubati amehama chama. Hashim Rungwe, makamu mwenyekiti dada yangu Devota Minja, makamu mwenyekiti Zanzibar, katibu mkuu Mheshimiwa Salum Mwalimu, wageni wetu mbalimbali, Mheshimiwa Kiwanga Asiata kutoka Zanzibar, kiongozi wetu kutoka Singida, Dodoma, Kaptal na wengine wote, ninatambua uwepo wenu na ninawakaribisha sana Serengeti, ninawakaribisha Serengeti kwao na Msubati. Karibuni sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wote wa kata ya Nyamatare, Magange, Ringwani, Kenyamonta, Maji Moto, Busawe pamoja na kata jirani ambao mmeweza kufika hapa. Lakini kipekee na kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninapenda kuwashukuru wazazi wangu, wazee wangu, baba zangu, mama zangu mlionizaa na mkanilea, na leo niko hapa ninazungumza. Lakini pia ninawashukuru sana kwa heshima mlionipa hapa hivi punde, kwa kuweza kunipa baraka, kunifungulia njia, kunipa fimbo niongoze njia, niongoze mapambano. Na mimi nimekubali na niko tayari kuwatumikia. Ndugu zangu watu wa Nyamatare, lakini na watu wote wa tarafa ya Ngoreme ambao mmefika hapa, mimi mnanifahamu. Na Omosubati Oruge, Makore Oruge, Omohiri Greater, Omosubati Omohiri Greater, hano weito, Abangoreme pa weito, mumanyire, omona wenu. Siku zote nimekuwa sauti yenu kutokana na changamoto ambazo mnazo na bado mnazo, na haziwezi kuisha leo wala kesho, mpaka tupate viongozi wanaweza kutatua matatizo ya msingi ya wananchi. Sasa wakati watu wanaalikwa kwenye mkutano, wakawa wanasema Msubati amehama chama. Ni kweli nimehama chama, lakini sijasaliti mapambano. Nimehama chama kwa sababu chama kile kimesaliti mapambano, kimeamua kukaa pembeni. Mimi nimeona nitafute chama kingine na jukwaa lingine litakayoniwezesha kuendelea kuwasemea wananchi wa jimbo la Serengeti. Ninyi mnajua hata nilipokosa ubunge nimeendelea kuwasemea. Nimekuja hapa nimefanya mkutano, nikawasikiliza na nikaendelea kupaza sauti kuhusu matatizo yenu na changamoto zenu. Kwa kuwa mlinizaa, mkanisomesha kwa ng'ombe na maziwa, siwezi kukaa chini na kuwasaliti. Ni lazima nirudishe fadhila kwa wazazi wangu, lazima niendelee kupambana, lazima niendelee kuwasemea, kwa sababu matatizo hayajaisha. Watu wetu bado ni maskini, hamna maji, hamna rambo hapa la kunywesha mifugo, barabara ni mbovu, madawa hospitali hakuna. Leo mimi nibaki Dar es Salaam nikae na watoto wangu, wakati wazazi wangu, wazee wangu mnaendelea kupata shida. Huyo sio Msubati. Oyo talo Msubati okengoleme oprongo kweli. Kwa hiyo ninashukuru kwa baraka, kwa sababu wazee wangu mmenikabidhi fimbo kama heshima, lakini kama kiongozi ambaye nitasimama mstari wa mbele kuongoza haya mapambano. Jimbo la Serengeti inahitaji sauti, na hakuna sauti nyingine zaidi ya sauti ya Msubati. Ninyi mmekuwa na mbunge hapa miaka 5 iliyopita, Amsam. Alishafanya hapa mkutano? Alishaongelea changamoto za Nyamatare? Kwa hiyo sauti yenu ni sauti ya Msubati, na Msubati nimepokea jukumu lenu mlilonipa la kutetea kata ya Nyamatare, kutetea jimbo la Serengeti. Nina huo wajibu kama binti yenu. Tunaelewana?
Nduso mfano chensiko chenyu mahayo vale kwiba ching'ombe tulagilisau abamula balagilisau, si ndio ndugu zangu? Balagi abamula balakwerayo ching'ombe chiteukaroka, lakini ewiki negucha balakola olokweli lisau lilagi, si ndio? Vijana wanaenda tena lisau, ng'ombe zinarudi au hazirudi, si ndio? Lakini bado mnaenda tena lisau. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kwenda lisau kwa sababu vijana wetu wameuawa, sawa sawa? Kwa sababu ng'ombe hawajarudi. Tutaendelea kwenda lisau kila siku ya Mungu, Jumatatu mpaka Jumatatu, Januari mpaka Disemba, miaka yote siku 365 mpaka tukombewe hili taifa. Sasa kiama kio kitekwenda abamula bagilisau. Abamula batunile emali baletile ka, banibile baletile ka, alafu abibi balacha balagega ching'ombe, alafu omuntu alabuga tutige kogilisau. Inawezekana? Kwa hiyo nawaambia jiandaeni kwenda Lisau Oktoba, na Msuvati nitakuwa mbele kuwaongoza. Wangapi wako tayari? Mwenye bana baitu nkehayo abakungu nkehayo abamula abagaruka.
Kehayo. Ndio hivyo hivyo.
Nilikuwa natoa mfano, naomba niongee kwa Kiswahili. Miaka iliyopita kulikuwa na wizi sana wa ng'ombe katika maeneo yetu haya, na ilikuwa ikipigwa yowe, vijana wanatoka wanaenda kutafuta ng'ombe, wanauawa, wanabaki huko. Sisi watu ziki tunarudi wiki inayokuja tena wanaiba, vijana wanaenda, hata kama waliuawa jana wanaenda tena, hata kama ng'ombe tulizipata au tulizikosa wanaenda tena, hata kama kuna msiba abamula nkoki pano oloku, si ndio? Hata kama kuna msiba vijana wanatoka wanaenda kutafuta ng'ombe. Sasa hiki chama kingine kinasema tusiende kutafuta ng'ombe, tusizirudishe kwa sababu tumeibiwa serikali za mitaa. Sisi tutashiriki uchaguzi, ije mvua iwe jua, au watu ni wahuni, tutapambana nao kihuni. Tumeelewana ndugu zangu?
Ndio.
Tumeelewana? Wangapi mmenielewa?
Ndio. Wote.
Nyosha mikono kama mmemuelewa Msuvati. Jamani, sijui Mrema nina dakika zaidi au niishie hapa, maana mimi nitaongea sana. Kwa hiyo abamula ba Kemgesi, abamula ba Magange, Weke Nyamonta, Maji Moto, Busawe, Kisaka, Ringwani, tujiandae kwenda Risau. Mwenyewe tuandae silaha za kivita kupambana na hawa wahuni.
Ndio.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Hizi kata zote sita hizi za ukanda tumewahi kuwa na madiwani, uongo kweli?
Inawezekana. Kweli.
Hii jimbo tumewahi kushinda, uongo kweli?
Kweli.
Kikubwa tukae chini, tupange mikakati namna tunavyoweza kukabiliana na hao wahuni. Tunaelewana?
Ndio.
Hatuwezi kukaa kimya, hatuwezi kususa tukitegemea serikali ya Chama cha Mapinduzi itatuletea tume huru ya uchaguzi kwenye sahani. Inawezekana?
Hapana.
Hiyo haiwezekani.